Na mtazamaji, mchungaji mmoja mjini Nairobi amwaga kinyesi katika nje ofisi ya Ruto ya Harambee House. Aliyejiita mchungaji ambaye alimwaga kinyesi cha binadamu kwenye mlango wa ofisi ya rais amekiri kosa. Samuel Mburu Ngugi, 56, alishtakiwa kwa kushughulikia na kutupa taka mbaya kinyume na kifungu cha 87 kwenye mabano 7 kama kilivyosomwa na kifungu cha 5 cha sheria ya usimamizi wa mazingira ya mwaka 1999. Maafisa hao wawili wa polisi walikuwa wakishika doria katika eneo la Harambee Avenue mwendo wa saa 7 wakati Mburu aliporusha kinyesi cha binadamu kwenye lango la ofisi ya rais ambalo pia ni eneo lililohifadhiwa. Kulingana na upande wa mashtaka, nia ya Mburu ilikuwa kusababisha uchafuzi wa mazingira na afya mbaya kwa maafisa wanaosimamia afisi ya rais. Mburu alikamatwa haraka na polisi wenye macho ya mwewe na kufikishwa katika kituo cha polisi cha Kenyatta International Convention Center KICC na kufikishwa katika mahakama ya Nairobi. Jambo la kushangaza ni kwamba Mburu alikiri mashtaka dhidi yake. Kwa sasa yuko rumande katika gereza la eneo la viwanda. Kuthibitisha taarifa hilo, hili hapa ni chapisho mtandaoni: Self-proclaimed Pastor Dams Poop at Ruto's Harambee House office. Je, maoni yako kuhusu taarifa hili ni lipi? Nijuze kupitia sehemu ya maoni chini ya video hii, na zaidi usisahau kusubscribe kwa chaneli hii.